Faatahumullahu, Allah aliwapa thawaba dunia, malipo ya duniani kwa mujibu wa amali zao, wa husna thawabi al-akhirah, pia Allah aliwapa malipo mazuri zaidi ya akhera. Yani maana yake jamaa Allahu lahum, Allah aliwakusanyia pamoja waja wake hao, baina jazai dunia, baina ya malipo ya duniani, bilghanimati walizzi wadhafri, malipo ya duniani ambayo ni gharama za mapambano dhidi ya adui. Allah aliwapa alghanima, ngawira. Wanapopigana waumini na makafiri, mali za makafiri walizokuja nazo vitani, wanaoshinda wanachukua waumini. Ni malipo ya duniani. Walipata ghanima, ngawira. Wal izzi, halafu Allah akawapa izza, wakajitawala wenyewe, wakaacha kubughudhiwa, kwa sababu wale wenye kubughudhi waliwashinda vita, wakapata izza. Wadhafri, na walishinda mapambano yao, kawapa hapa duniani ushindi, wakawa waumini ndio walioshinda, wakaudhibiti ukafiri, dini ikatawala kwenye maisha ya watu. Hayo ni mafanikio ya duniani Allah aliwapa. Watamkini lahum bilbiladi, pia Allah aliwathibitisha kwenye miji yao, yani taifa kama taifa linaheshimika, lina nguvu zake. Hayo pia ni mafao ya dunia. Hayo Allah aliwapa watu duniani, kama alivyosema kwenye sura ya 24, Suratul Mu'minun, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, Allah amewaahidi wale waumini kweli kati yenu. Maana mko wengi, lakini sio kwamba wote mko sawa. Wa'ada Allahu, Allah amewaahidi alladhina amanu minkum, wale ambao miongoni mwenu ni waumini kweli, Allah amewaahidi kwa imani yao. Waamilu salihati, na ambao wanafanya ile dini wanaitia kwenye matendo, imani yao nzuri na practice nzuri. Kawaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi, atawapa ukhalifa katika ardhi hii, yani watajiongoza wenyewe kama taifa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa tunu hiyo waumini walopita kabla yao. Ndo hawa anaowasimulia waumini wanaomfuata Muhammad, wale waumini wa kweli, Allah amewaahidi. Aya zimeshuka kabla Uislamu haujakuwa na nguvu, Allah akawapa hiyo ahadi. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, Allah amewaahidi wale waumini wa kweli kweli kati yenu ambao wanafanya vyema, kwenye theory wako vizuri na kwenye practical wako vizuri. Kawaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi, atawapa ukhalifa katika ardhi hii, watajitawala wenyewe, hawatobughudhiwa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa ukhalifa au khilafa waumini walopita kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, halafu Allah atawamakinishia dini yao ambayo yeye Allah karidhika nayo. Wa inna dina inda Allahi ay alislam, ataimakinisha dini yao katika ardhi hii, itaheshimiwa. Jengine, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawaletea mabadiliko baada ya kuishi maisha ya hofu ya kubughudhiwa kila wakati, atawafanya katika ardhi hii waishi kwa amani. Ahadi ya Allah hiyo kwa waumini wa kweli. Sharti yake Allah kwa waumini hao, yaabudunani la yushirikuna bi shay'a, wakiishi maisha yao ya hapa ya awali duniani wawe wananiabudu mimi, wasinishirikishe na chochote. Ndio waumini wa kweli wanaishi hivyo. Yaabudunani, wawe wana intention, dhamira ya kwamba kuwepo kwao hapa duniani ni kwa ajili ya ibada, waniabudu mimi peke yangu, la yushirikuna bi shay'a, wasinishirikishe na chochote.
Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Mkeshapata tunu hiyo, Allah akakupeni, mmejitawala wenyewe. Wengine tena hufanya batara ya maisha, wakaregeza utiifu wao kwa Mola wao, wakafanya makosa. Watakaofanya makosa baada ya Allah kuwapa alichoahidi, hao watahesabika ni waasi. Maana haiambiwi hii ni dola ya Kiislamu, kwa hiyo hawa wote wanaenda peponi. Haiko hivyo. Kama dola mtakuwa dola, lakini wanaofanya jarima, makosa, kama hawakutiwa mkononi na sharia wakahukumiwa hapa, kesi zao zitakwenda kuhukumiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaishi kwenye nchi ya Kiislamu, utazaliwa na mtu mtukufu kama mtume, lakini wewe ukawa tofauti na dini ya Allah. Wewe huko huna utukufu kwa sababu ya baba yako alikuwa mtume, au kwa sababu ya familia yako ilikuwa ya masharifu, au vipi? Mambo ya matendo ni ya mtu individual, mmoja mmoja. Amali yako ndio itakayodetermine ufikie wapi, ulipwe nini. Ukifanya vibaya unalipwa vibaya, ukifanya vizuri utalipwa vizuri vyako. Kwa hiyo Allah amewaahidi na akawalipa, kawakusanyia mazuri ya duniani, na mazuri ya duniani ndo hayo: kujitawala wenyewe, ngawira kwenye vita, uchumi ukawa mzuri, ushindi mbele ya maadui zao, na wakamakinishwa katika miji yao kama ni dola au serikali zinazojitegemea zenyewe. Waliyafikia hayo baada ya gharama za vita. Hayo Allah kawapa. Wa baina jazail akhira, na baina ya malipo ya akhera. Hayo ni ya duniani, akawakusanyia na malipo ya akhera pia, biljannati wa naimiha, malipo ya akhera wataingia peponi na neema zake zote zilizoko huko kwa ujumla wake. Kwa hiyo atawapa mazuri ya duniani na mazuri zaidi ya akhera amewaandalia. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watu wema, watu waliofikia kiwango cha ihsani, wale ambao wanamwabudu Mola wao kama wanaonana naye, ijapokuwa watu hawamuoni Mola wao, lakini wana uhakika wao wanaonekanwa na Mola wao. Al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kiwango cha imani anachofikia mtu, akawa maisha yake ya kiibada anaamiliana na Mola wake kama anamuona, ijapokuwa mtu ana uhakika yeye hamuoni Mola wake, ila mtu anao uhakika kuwa yeye anaonekanwa. Kwa hiyo madamu anajua anaonekanwa, lazima anakuwa na good behavior, anakuwa na discipline. Huyu ndo mtu mwenye ihsani, na Allah anawapenda watu walio katika kiwango hicho cha imani na taa. Wallahu yuhibbul muhsinin, yani wallahu yuhibbu man ahsana amalahu, Allah anampenda mtu yoyote anayefanya amali zake vizuri. Wa akhlasa niyatahu, pale anapofanya amali zake anazifanya kwa ikhlasi, kwa ajili ya Allah, nia yake inakuwa nzuri kwenye matendo. Wa khassa thawaba al-akhira bilhusni, na Allah hizi thawabu za akhira au malipo ya akhira kayatupia neno husn, amali nzuri za akhira au thawabu nzuri za akhira. Kasema wa husna thawabi al-akhira, anawalipa malipo mazuri ya akhira. Ish'aran bifadlihi, hii ni kuwaonyesha fadhila za vitu vya huko, ubora, viwango vya vitu vya akhera viko juu zaidi kuliko vile viwango mnavyopimia mambo yenu hapa. Wa annahu almu'taddu bihi inda Allah, hayo malipo ya akhera yameandaliwa hasa kwa waumini na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mnavyojua thamani na uzuri wa maisha, basi hapa duniani vitu vyake vyote ni vya bandia. Maisha mazuri ya sana, thamani yake ya juu ni maisha ya milele ya akhera. Mwenye akili anajua hapa pa muda pasinishughulishe, nitengeneze huko kwa kudumu ninakoendea. Asiye na akili huona hapa ndo kafika, akapoteza kila kitu kwa ajili ya hapa. Leo kesho anaondoka, muda umeisha, alikokwenda hakutengeneza chochote. Anajitutumua mtu akajenga nyumba nzuri nyingi, Nyingine anafanya na sherehe za uzinduzi, kesho kutwa, wiki ijayo nahamia, kumbe siku zake za kufa zishafika, kabla yeye kwenda kuhamia anakufa. Majumba wanarisi watu wengine, na haijulikani watayatumiaje nao, kwa kheri au kwa shari. Kwa hiyo wewe uliyechuma unakwenda kuulizwa, min aina iktasabta wa fima anfaqta, mali yako ulichuma chuma vipi na ulitumiaje? Warithi wao wanatumia chadezo tu. Maswali unajibu wewe uliyechuma ukawaachia wao, wanatumia vya kwao. Watahesabiwa nao matumizi yao, wametumia kwa kheri, kheri itarudi kwao, wakitumia kwa shari, shari itarudi kwao. Lakini ulivyovichuma maswali unajibu wewe uliyechuma. Min aina iktasabta, mali zako hizi ulizipata pataje? Halafu ukazimiliki zikawa zako. Baada ya kumiliki zikawa zako, wafima anfakta, ulitumiaje? Haya masala yatakukabili wewe mchumaji. Kwa leo inshallah tutaishia hapo. Kama dasturi, nitarudia mara moja tafsiri ya neno kwa neno ili tujue leo tumesoma nini. Wakaayin min nabiyin, ni wangapi katika manabii waliopita nyuma kabla ya huyu mtume wenu. Qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun, pamoja na manabii hao walipata ushirikiano manabii hao kutoka kwa wasomi wao, wanafunzi wao wasomi, kama wale Rabbaniyun, wanafunzi wa Nabii Isa. Kawaandaa yeye, kawasomesha imani, wakawa na viwango vizuri, walimpa ushirikiano. Kwa hiyo manabii wangapi waliopita nyuma ambao walipambana vita, walipata ushirikiano kutoka kwa wanafunzi wao wasomi wenye elimu wengi tu. Na wanafunzi hao watiifu wenye elimu, fama wahanu, hawakujifanya wanyonge mbele ya maadui zao. Lima asabahum, kwa sababu ya yaliyowafika, kwa sababu ya yaliyowafika, fi sabilillahi, katika vita vya kupigania dini. Matukio yanayowakuta hayawarejeshi nyuma. Wama dhaufu, wala hawakudhoofika, wakampa nguvu adui yao, wakasema basi tumekupa ushindi, sisi vita hatuwezi, tunarudi nyuma. Mnampa nafasi ya vurugi kila kitu na dini haiharibu, nyewe wenyewe kuilinda hamwezi. Wenzenu hawakurudi nyuma, hawakuwa dhaifu, walilinda dini yao. Wamastakanu, wala hawakumpa kicheko adui. Wallahu yuhibbu sabirin, walikuwa ni wenye subira na Allah anawapenda wenye subira. Wama kana qaulahum, na hazikuwa kauli zao walipokuwa wanasema kwa lolote linalowafika, illa an qalu, isipokuwa walikuwa wanasema hivi, rabbana ighfir lana dhunubana, Mola wetu tusamehe dhambi zetu, wa israfana fi amrina, tusamehe mapungufu yetu katika utekelezaji au utendaji wa miamala yetu ya dini, wathabita aqdamana, na uzithibitishe nyayo zetu kwenye mapambano dhidi ya maadui zetu, wansurna ala alqaumi alkafirin, na utupe ushindi sisi kwenye hawa watu wako waja wako makafiri. Faatahumullahu thawaba dunia, Allah aliwapa malipo ya duniani, wakapata vile vizuri vya duniani. Wa husna thawabi al-akhirah, pia Allah akawapa mazuri, malipo mazuri zaidi ya akhira. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watu wanaofanya vizuri miamala yao au amali zao katika dini. Hii ni religious terminology, ni neno au istilahi ya kidini linatumika kwa watu wenye dini. Wao watakuwa wana majina yao mengine, halifai hili neno wao kutumia. Kama kwa mtu mwenye uwezo kuambiwa atoe zaka, hii ni istilahi ya kidini, halitumiki hili neno kwa watu wa tamaduni nyingine. Huwezi kutoa kodi kule ukitia mzigo wako ukaita ile zaka, si mahala pake. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo uwe na werevu wa kuliweka kila jambo mahala pake.
Sasa ina maana wao Waislamu wana miko, wana mipaka kwenye amali zao. Kafiri hana miko. Wanaweza wakavamia mtaa, kijiji, wakachukua wanawake, wakachukua mali majumbani. Waislamu hawajaruhusiwa hivyo. Hii inayoitwa ghanima ni ruksa katoa Allah. Makafiri wakija vitani wanakuja na vitu vyenye thamani, pengine kaja na upanga wake ule mpini tu dhahabu. Muislamu hana kiburi hicho. We jiti tu linatosha, ukishafunga vizuri ukahakikisha hii inafanya kazi, unaenda kupigana. Lakini watu wale ni watu wa fahari, mkipigana mkiwaua pale, kama askari wa Kiislamu kakabiliana na askari wa kikafiri, kapambana naye akamuua, yani Muislamu akamuua kafiri, vile alivyovipata kwa aliyemuua vinakuwa vyake, anachukua. Umefahamiana? Au mali kwa ujumla wamekuja nazo makafiri. Kwa mfano, zamani walikuwa wanakwenda makafiri vitani na wanawake, wanakwenda vitani na mali zao za bei kubwa kama hivyo dhahabu na fedha. Wenyewe hikma yake ilikuwa wanachukulia zinawapa ujasiri wale wapiganaji wao. Hawezi kwenda pale na mali yake yote kaichukua nyumbani, ana vinoo vitatu vya dhahabu, ana na nini na nini, ana ng'ombe wake kaja nao pale, ngamia wake kaja nao, halafu wakubali wale mwisho wa vita wachukue maadui. Atapambana kwa malengo mawili, ashinde kwa ajili ya kundi lake, halafu kulinda zile mali zake. Atajaribu kadiri anavyowezekana asife ili aondoke na mali zake. Ndio hikma yao. Sasa walikuwa wanakuja hivyo wanahamasishana vizuri, na ni wazoefu wa vita, lakini kama ahadi za Allah zilivyosema, hawezi kuwaachia waumini akawapa mwanya makafiri, walikuwa wanapigwa. Sasa baada ya vita kuisha, kama makafiri waliobaki wametekwa nyara, wamekimbia, vilivyokuja vitani vinakuwa ni vya walioshinda. Na wao wakishinda wanafanya hivyo hivyo, lakini walichochukua wao hakiitwi ngawira, hakiitwi kwa jina hilo ghanima. Wenyewe watakuwa wana jina lao wanaita. Umeelewa? Hawezi yeye kukupiga akakukuta na mali akakuachia. Tena hii kwa Waislamu ni vitani tu. Mnapigana kwenye uwanja wa vita ndo mnachukua vilivyopo. Hamruhusiwi kuingia mitaani, mkaingia kwenye majumba lakini makafiri wanafanya hivyo. Wataingia majumbani, wachukue wanawake, wafanye hivi. Sasa kama makafiri wamekuja kwenye uwanja wa vita na wake zao wawashangilie, na huko wanapiga piga vijidufu, vita ikiisha washapigwa wanaume wao na wale wanachukuliwa ngawira pia, ndo masuria wanakuwa. Umenielewa? Sasa na nyie mkiwaachia wao hawasubiri walokuja vitani, maanake si sana wanawake wa Kiislamu kushika silaha wakenda vitani, lakini wao wanaweza wakaingia mjini kabisa wakafanya uharibifu wa kila aina, kwa sababu wao hawana mipaka, hawajui dhambi na thawabu, au kila kinachowezekana wanafanya tu. Sasa hivi vitu vya Kiislamu viko katika nidhamu zaidi, kila kitu ukiweke mahala pake, usichukue hichi ukenda ukakifananisha na chengine. Wallahu aalam.